Mambo vipi marafiki, karibuni tena MPGforex, na leo nataka nikuonyeshe tutorial ndogo jinsi ya ku close order pamoja na ku modify order. Sasa kama hapo unavyoona hizi order ambazo tayari zinaonekana zipo sokoni zinaendelea ku run. Kama nataka ni modify order au nataka ni apply stop loss au take profit, maanake una right click alafu itatokea option. Ikitokea hii option hapo, unachokifanya, option ya kwanza kabisa ni close position, option ya pili ni modify position. Kama unataka kui close order unabonyeza close position, order inakuwa cancelled muda huo huo. Kama unataka kumodify order unabonyeza modify position na hapo utaenda kufanya modification. Kwa hiyo tutabonyeza modify order. Hapa sasa ndo unapo apply SL, hii ni stop loss, TP ni take profit. Kwa hiyo hapa mimi nataka niweke stop loss. Pandisha hadi hapo. Ukishapandisha hadi kwenye bei yako unataka kuweka ya stop loss, unabonyeza chini kabisa kuna neno modify. Bonyeza modify tayari. Hapo tayari stop loss tumeshaiweka. Kwa hiyo ukitaka tena kuja kufanya modification unaweza ukaona unakuja tena pale pale unarudi kwenye modify, unaikuta tayari ipo ile stop loss ambayo umeiweka. Kama kupandisha zaidi au kuishusha ni wewe. Then ukishamaliza kubonyeza modification na tayari unakuwa umefanikiwa kufanya hayo mabadiliko. Kama utataka kui close order sasa, kwa mfano kama hapa mimi nataka ni close hii order ya juu kabisa, manake ninachokifanya unaihold alafu unabonyeza close position. Hapo unaona chini kuna option inatokea close with profit, hiyo hapo dola 75. Kwa hiyo nikibonyeza hapa tayari close order na nimetoka sokoni na faida. Close maana yake ni kutoka sokoni, tayari utaona order moja imeshapungua hapa, haipo kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ukikaa wewe mwenyewe unaangalia, lakini pia kuna option nyingine ambayo ni nzuri zaidi ipo huku chini inaitwa bulk operation. Kama unavyoona hapa mimi hizi order tatu zote kama nataka nizi close zote kwa pamoja au zote ni apply stop loss kwa pamoja, zote niziwekee stop loss kwenye bei fulani. Nitakachokifanya nitabonyeza na kuhold pair moja, alafu nitakuja kwenye bulk operation. Hapa unaona kwenye bulk operation close all position, una close position zote zilizopo hizi tatu. Close profitable position maana yake unafunga zile position ambazo zipo kwenye faida tu, zilizokuwa kwenye hasara zinaachwa. Close sell position maana yake una close position ambazo umesell, position zote ambazo wewe umeenda short zina close. Close GBP position, hiyo ni position ambayo ndo nimeitrade. Kwa hiyo kuna hizo option ambazo zitakusaidia pia ukizipitia na ukawa unaziangalia zote zinakuwa zina matumizi yake mida tofauti tofauti. Kwa mfano kama hiyo ku close bulk operation huwa inafaa kwa wale watu ambao huwa wanafanya ile unaingia kwenye order nyingi, unafanya scalping kwa kuingia kwenye order nyingi sana ambazo huwezi zote kuingia na kuziwekea stop loss, maana yake utabidi utumie hii hapa option ya close all position pale ambapo utaona price yako imefika katika eneo lako unaona kwamba linastahili.